Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sina cha mkononi Bwana, naja msalabani, nili mtupu nishike Bwana Yesu, mnyonge nishike, nili mchafu naja nioshe nisijafaa, nikungojapo chini Bwana.
Vijana, acheni kutafuta utajiri wa haraka haraka bila kufanyia kazi. Utaishia kubaya. Fanya kazi, na serikali inatuhimiza kufanya kazi. Kila anayefanya kazi lazima apate ijara yake. Sasa kuna watu wanataka utajiri wa ghafla ghafla na mwisho wanaishia kusiko. Uwe kijana, uwe baba, uwe mama, usipende vitu vya bure bure. Fanya kazi. Kwenye msiba wa Tunsume tukafanye kazi. Wamekuja hapa ufanye kazi, saizi umeendea hapa msibani ufanye kazi, na kuambia ukitoka kwenye msiba huu kafanye kazi. Kama ni maji tembeza barabarani. Kama ni vitumbua kaka kauze, maana Mungu akuacha, atapitia mkono wako baraka kwenye kazi, kufanya kazi. Kazi ni kazi maadamu halali, lakini sio vya kuvizia vya watu, ni mbaya sana. Lakini roho ya ukatili kwa Watanzania, tuache ukatili. Ukatili kwenye nyumba zetu, ukatili kwenye maisha yetu, ukatili kwa watu tunaoongoza, ukatili kwa watu ambao yani ni mbaya. Ukatili, roho ya ukatili ni roho. Nashangaa mtoto mdogo ana ukatili katili, ni roho. Natamani kwenye msiba huu tengeneza kabla haujafa.
Nani kama wewe? Hakuna nani kama wewe? Kulinganishwa na wewe.
Tayari mwili wa Tunsume umeshaingizwa kwenye gari kwa ajili ya kuanza safari yake ya mwisho kuelekea Rungwe mkoani Mbeya kwa ajili ya maziko. MCL Digital tumekuwa nanyi katika ibada nzima ya kuaga mwili huu, na kama tunavyojua Tunsume aliuawa Jumamosi kwa kufanyiwa ukatili, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tumaini Msowoya, MCL Digital.